Nimeanza kufanya kazi rasmi, kwa hiyo nitafanya conference moja kwa ajili ya kuwa coach, kwa sababu wewe Philip pamoja na Justin wote mmeanza biashara. Sasa nilikuwa niko busy sana kuzunguka mikoani kwenda kuangalia timu zangu zimekaaje. Sasa leo ndio nianza coaching session rasmi. Kwa hiyo leo saa 2 usiku nitawapigia simu hivi hivi, hii ni conference mkiwa watatu, nikiwa mimi, wewe na nyie wawili. Kwa hiyo tutafanya coaching session maalum ya kuanzisha biashara sahihi.
Sawa sawa.
Kwa kila mmoja ajue kwamba saa 2 usiku kamili leo, saa 2 juu ya alama nitafanya conference, lakini vile vile nitakuwa na sehemu ya kuandika na kuwa na kitabu chako kile cha hatua nane za mafanikio.
Ndio.
Okay, I hope kila mmoja ameshaingia kwenye, ameshatengeneza Touch BF Suma yake.
Ndio. Tayari.
Jacob, uliona Touch BF Suma?
Uhakika.
Aya, na Justin.
Ndio kiongozi.
Okay, safi. Kwa hiyo leo saa 2 juu ya alama tuonane hapa hapa. Nitakofanya coaching session ya kuwapitisha kwenye misingi yote nane ya biashara ili muweze kwenda kwa speed, kwa sababu Justin upo Kigoma, Jacob upo Iringa. Kwa hiyo ningependa huko muwe strong zaidi.
Sawa, haina shida.
Haya, siku njema baba. Saa 2 usiku.
Asante.
Haya. Kwa hiyo hiyo jamani ilikuwa ni conference, leo nafanya conference. Kwa hiyo utakuwepo hapo live na nitairekodi. Kwa hao ni watu wawili ambao nimewajoin tofauti, nimekutana nao Facebook. Mmoja anaitwa Jacob na mwingine anaitwa Justin. Kwa hiyo hawa watu wawili naenda kuanzisha biashara sahihi. Sasa hivi nitakuwa na dokumenti kila mtu anaye mcoach, kwa sababu najenga timu Tanzania nzima. Asante.